Hali ya usalama wa usafiri wa majini kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan kwa nchi za Tanzania pamoja na Uganda katika Ziwa Victoria inatarajiwa kuimarika mara baada tu ya kukamilika kwa kituo cha uokozi na mawasiliano cha jumuiya hiyo. Kituo hicho kilichofikia asilimia 95 kinatarajiwa kukamilika Septemba mwaka huu, kinachojengwa katika wilaya ya Ilemela jijini Mwanza, ikiwa ni ushirikiano wa serikali ya Tanzania pamoja na Uganda, na kinatarajiwa kutumika kulinda usalama wa vyombo vya usafiri vya majini na wavuvi kutokupata majanga. Akiwa kwenye ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa kituo hicho, katibu mkuu wa wizara inayoshughulika na masuala ya Afrika Mashariki nchini Uganda, Edith Mwanje, pamoja na katibu mtendaji wa kamisheni ya bonde la Ziwa Victoria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Dr. Masinde Bwire, wametoa ufafanuzi ni kwa jinsi gani mataifa haya mawili yataenda kunufaika na uwepo wa kituo hicho. Huku mkurugenzi wa shirika la wakala wa meli Tanzania, ndugu Hamidu Mbegu, akieleza ni kwa jinsi gani wamefurahishwa na utekelezaji wa mradi mikubwa ya kimkakati nchini Tanzania, ikiwemo ujenzi wa daraja la JPM Magufuli, kwa kuwa limeanza kunufaisha kiuchumi baadhi ya nchi za Afrika Mashariki.
Utaweza kukabidhiwa rasmi kwa nchi kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Sisi kama TASAC ni waratibu wa kitaifa. Tukizungumzia waratibu wa kitaifa ni kwamba mradi una uratibu wa kikanda ambapo una chini ya Lake Victoria Basin Commission, lakini pia kuna uratibu wa kitaifa ambapo Tanzania inashiriki kama mratibu wa kitaifa kwa sababu mradi huu uko hapa. Tuna timu ya wataalamu kutoka TASAC chini ya mratibu wa kitaifa ambaye anaratibu kutoka TASAC. Kama nilivyoeleza ni kwamba matarajio ya TASAC na matarajio ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara Mama, Wizara ya Uchukuzi, ni kwamba mradi huu unaleta mabadiliko makubwa katika swala zima la kushughulikia masuala ya utafutaji na uokoaji kwenye Ziwa Victoria. Masuala haya kama tunavyofahamu, zimekuwa zikitokea ajali nyingi, lakini uratibu wa utafutaji na uokoaji ulikuwa haujakaa sawa sawa, na swala zima la utafutaji na uokoaji linatakiwa liratibiwe sio kwa Tanzania peke yake. Nchi wanachama wa jirani yetu, kwa mfano kwenye East Africa, wanatakiwa washiriki kwenye swala zima la utafutaji na uokoaji, kwa sababu ziwa hili limetembea Afrika Mashariki nzima, ukizungumzia Kenya, Uganda na Tanzania, ziwa hili limetapakaa maeneo yote. Kwa hiyo jitihada za utafutaji na uokoaji lazima zifanyike kwa kushirikiana, na ndio maana Jumuiya ya Afrika Mashariki iliamua kuanzisha mradi huu muhimu. Kwa hiyo ni matarajio kwamba utasaidia jamii zetu katika jumuiya katika swala zima la utafutaji na uokoaji, hivyo kuratibu na kupunguza ajali kwenye ziwa Victoria.
Tuna matarajio makubwa mema na ni habari njema si tu kwa nchi ya Tanzania bali kwa jumuiya na nchi zetu wanachama na raia wa nchi zetu. Kama mnavyojua, kwa miaka mingi tumekuwa tukishuhudia ajali nyingi mbaya zinazoangamiza maisha ya watu na upotevu wa mali. Kwa mfano, tarehe 21 mwezi Mei mwaka 96 jiji la Mwanza na nchi ya Tanzania ilishuhudia ajali mbaya ya Bukoba. Iliangamiza watu wengi sana, zaidi ya watu 800 walifariki. Na uokoaji na miundombinu ya kutafuta na kusaidia kupanga mipango ya kuokoa haikuwepo, ilikuwa duni. Huenda kituo hiki kingekuwa kimeshaanza, tusingekuwa tuna ripoti taarifa ya watu wengi ile. Na kituo hiki kitakapokamilika kitapanga namna bora ya kuokoa na kutafuta na kupanga mbinu na strategia za kuokoa na kuendea kuokoa na utafutaji. Kwa matarajio ndio hayo. Pili, kituo hichi kitafanya tafiti za njia za uchukuzi na namna bora ya kufanya majaribio ya kuokoa endapo majanga yatatokea. Kituo hiki pia kitafundisha wataalamu wetu kwenye ukanda huu wa Ziwa Victoria na nje ya Ziwa Victoria hapa Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Kitakuwa ni kituo cha mafunzo, watu wengi watakuja kujifunza. Kama mnavyojua, mnaofahamu, Ziwa Victoria ni miongoni mwa maziwa makubwa kabisa hapa duniani, Ni ziwa kubwa hapa Afrika, ni ziwa la pili kwa ukubwa hapa duniani. Kwa hiyo dunia inategemea sayansi ya ziwa Victoria iweze pia kuneemesha dunia.
My name is Edith Mwanje, Permanent Secretary of the Ministry of East African Community Affairs. I'm here with a team from Uganda. We have come here purposely to, one, to look at the work that is going on at this center, the Maritime Rescue and Coordination Center, see how far they have gone. And what we have seen is that they have done a good job. They have moved and they're in the final stages of completing. But while we are here, we are also taking the opportunity. For example, this morning, we went to see the commissioner, regional commissioner's office, and they briefed us on the work that is going on. Many of the big infrastructure here, Uganda is going to be a beneficiary. For example, these big boats that will be carrying cargo up to 400 tons. They will be getting cargo from Dar es Salaam, land, they reach here, then they transport it by water to Uganda. We are also going to be looking at a boat here, Jumuiya. It is actually a research boat. It had been down, but now they have done some repairs. We want to look at it, sit in it and see the improvements which have been done. We shall also be visiting the port and the railway station to learn something about what is going on here. We realize that a lot has been done in Mwanza. Mwanza is now a booming town. I was here last 2008. Now when I look at it now, Mwanza is a fast-growing town. The roads, the buildings, the hotels, and Mwanza is actually a very big town. And once we improve transportation between the partner states from the countries of Uganda, Kenya, and Tanzania, we are going to improve our business. The potential is very big. I saw that there is a lot of mukene, you call it what, daga? Yes, that actually is a very big source. It's a very good source of food for the animals, and there's a lot people come here and import. So if we do put sheep on the Lake Victoria, we can also use it for tourism. We can also use it for trade. We can also use it for leisure. So there's a lot that is going on. I want to say that to thank actually the government of the United Republic of Tanzania for actually accepting to host us here, but also to give us this piece of land, because this land was given to East Africa, Jumuiya ya Afrika Mashariki. It was given free. I do recall during the time when the late His Excellency Magufuli was alive, we came here and actually launched it. He gave us this land, and it's good that we have been able to put up some structure like this. And I hope that this is going to help to save the people on the lake in case of an accident.